Alhamdulillahi al-fardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu alladhi anqadha hadhihi al-umma min al-hamajiyya al-hayawaniyya ash-sha'wadhiyya ila kalimati at-tauhid wa hiya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. يقول المولى عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: ذلك حشر علينا يسير. وقال تعالى: وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. Ndugu zangu katika imani, leo katika khutba hii, tukiwa khutba ya wiki au ya jana iliyopita, tulizungumzia mambo manne ambayo Muislamu akiwa nayo au mwanadamu akiwa nayo ndiyo mafanikio ya maisha na ndiyo furaha ya maisha. Kwanza ni kuwa na jirani mwema ambaye hatokukera na wewe hutomkera. Usitarajie tu kwamba jirani yako awe mwema na tabia njema wakati wewe tabia zako ni mbaya. Lazima uwe na tabia njema na uwe mwema. Mafanikio ya pili, Mtume alisema ni mtu kuwa na nyumba nzuri kubwa yenye nafasi. Ndivyo Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyosema katika kitabu cha Al-Adab Al-Mufrad ya Imam Bukhari rahimahullah. Kuwa na nyumba nzuri, unakaa pahala pazuri, pahala ambapo una furaha, huduma zako za haraka haraka zinapatikana. Jambo lingine Mtume akasema almarkabul hani, ni mtu kuwa na usafiri mzuri, vyovyote vile itakavyokuwa. Huyu ana pikipiki bodaboda, huyu ana bajaji, huyu ana gari, lakini unakuwa na usafiri ambao utakufanyia wepesi wa maisha yako. Haya ni mambo ambayo tuliyasema lazima Muislamu ajitahidi ayapate kwa njia iliyokuwa ya halali. Ndugu zangu katika imani, jambo lingine tulilokumbushana ni kuhusu amani na utulivu, neema ya amani. Unapoamka pahala unapoishi pana amani, pana utulivu, una afya nzuri, unacho angalau cha kuweza kula siku hiyo. Mtume akasema katika Sunan Tirmidhi, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kama vile umepewa neema ya dunia yote, wewe ndio tajiri wa dunia. Ni amani pale unapoishi, unakuwa na afya nzuri. Na niliwakumbusha katika sura ya 16 aya 111 112 kwamba neema, Qur'ani inasema madhambi yanasababisha kuleta balaa. Na nikasema hizi neema zote Tanzania zipo, amani ipo, utulivu upo, ukiacha yale matatizo ya hapa na pale ambayo hata mtu awe na afya lazima atakuwa na dosari katika mwili wake. Hata mtu awe ni tajiri, lakini bado atakuwa na hitajio ya baadhi ya mambo pamoja na kuwa ana utajiri. Sasa leo ndugu zangu, tunakwenda katika sura ya 50, Surat Qaf. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Qaf, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, atafufuliwa kila mwanadamu Mwarabu, Mzungu, Mchina, Mjapani, Mrusi, Mmarekani, Mwafrika. Wajaat kullu nafsin, na nafsun ni nakira, wan nakira tufidu al-umum. Kullu ma khalaqahu Allahu azza wa jalla, kila kiumbe alicho kiumba Mwenyezi Mungu, wakiwemo majini, watakuja siku ya Kiyama. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Qala al-mufassirun wa minhum Ibn Kathir ad-Dimashqi Abu al-Fida ash-Shafi'i rahimahullah, wajaat kullu nafsin, yani kullu nafs ma'aha sa'iqun, qalu al-malaika alladhi yasuquhu ila al-mahshar wa shahid wa a'maluhu allati mata alayha. Atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama, ana malaika nyuma, maaha saiq, nyuma ana malaika anampeleka kwenda kwenye mahakama ya Allah, wa shahid, na ushahidi wa matendo aliyokufa akiyafanya. Wa shahid, anafufuliwa mwanadamu ana ushahidi wa yale aliyokuwa akiyafanya. Aliiba koki za msikitini, anafufuliwa ana koki zimejaa mwilini mwake. Washahidi, aliwakaba watu, anafufuliwa amewakaba watu. Aliwapa watu sumu, anafufuliwa anavyowapa watu sumu. Washahidi, sura ya 50 aya 21. Hii ni siku ya Kiyama. Sasa wakati mtu anayeona haya ni ajabu, Qur'ani inasema yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, siku ambayo ardhi itasema. Hii ardhi tunayoiona ni sabufa hii, itasema lesh tatakallamu al-ard bi anna rabbaka awha laha, kwa sababu Mola wako ewe Muhammad atakuwa ameiambia ardhi ya Kariakoo, ya Mbagala, ya Kitumbini, ya Posta, ya Masaki, ya Marekani, ya Urusi, ya Saudia. Ardhi itasema huyu, ardhi ya Kigoma, Bugoi, Ujiji itasema huyu alifanya jambo fulani mgongoni mwangu. Unakimbilia wapi? Na bado kuna watu wanakuja kukudai, ya Rabbi huyu aliniua, ya Rabbi huyu alinidhulumu, ya Rabbi huyu alinipiga risasi, ya Rabbi huyu usiku huyu aliniroga, ya Rabbi huyu usiku alikuwa anakuja usiku kuchezea nyumba yangu. Hawa ni ma IT wa Afrika na Tanzania. Kuna ma IT kazi yao kuruka usiku tu, wao wanakuwa wanaruka usiku watu waoni. Sasa my friend, kama unaweza kuruka, nenda benki kachukue mzigo. Ukifika pale afande ya kuoni. Lakini badala ya kwenda benki kuchukua mzigo, anakwenda nyumbani kwa mtu, anamkata kucha, anaondoa nywele za kwapani. Wanakufa ni maskini na dhambi. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Huyaamini haya ninayoyasema. Qur'an katika Surat Ghafir aya ya 44, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Fasatadhkurun, sin litanfis lilmustaqbal alqarib wa qad dakhala ala alfi'l almudari fa afada alistiqbal wa tahqiq. Fasatadhkurun, ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Qur'ani hiyo inasema. Sasa mtu anaweza akafanya ubishi, naambia subiri ufe, huyaamini haya, subiri ufe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa mtu amefufuliwa, anakwenda katika mahakama. Unakwenda hadithi anaisimulia Barza ambaye ni Nadla ibn Ubaid al-Aslami radhiyallahu anhu, anasema qala sallallahu alayhi wasallam, la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama, hataondoka mwanadamu pale kwenye kaburi lake na pale kwenye mahakama mbele ya Allah. Manake mahakama ya Allah haina baraza la wazee.
Mahakama ya Allah haina baraza la ushauri, ni yeye mwenyewe. Ndiyo maana itakapokuwa kizaazaa, wanadamu tumepigwa duniani, kiyama sio bomu wala sio nyuklia. Hao mnaowasifia nyuklia wa Ulaya hao siku ya kiyama watakuwa nyenyere. Itapigwa kizaazaa siku ya kiyama, watu watakuwa yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu anamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, atamkimbia baba yake na mama yake, wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia mkewe. Kama mtu anamkimbia mkewe, je, hawara na kimada? Sasa hii washahidi, kuna wanamume wenzangu tutafufuliwa, tuna tupu za wanawake kama 20 na wote umedanga nao. Wanaume wenzangu, tuache zinaa. Wanaume wenzangu, nyie mlieoa mna matatizo gani? Mungu ajalie mfumaniwe. Mmezidi, hamsikii. Nyama unayo, kila kitu unacho, matatizo gani? Katika Sahihu al-Hibban, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha raaita imra'atan hasna, wewe ulioa ukimwona mwanamke mzuri, hasna sighatul mubalagha, mzuri, faltati ahlaka, rudi kwa mkeo, rudi kwa mkeo, fa innal mudgha wahid, nyama ni hii moja, waladha wahida, utamu ni huu mmoja. Chapati iliyopikwa Kasingirima Ujiji na chapati iliyopikwa Kariakoo, zote chapati. Sasa inawezekana chapati ya Kasingirima imekaangwa kwa mawese, hii hapa imekaangwa kwa mafuta ya nazi, lakini ukiulizwa umekula chapati. Sasa ndugu zangu, wanaume wenzangu, hatusikii, sijui tutoe mawaidha gani. Mwanamume ana kimada na unamkuta khamsa salawati akisimama msikitini kama Abu Huraira sahaba, lakini ana demu. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama. Saiq, malaika anampeleka mahakama ya Allah, wa shahid, na ushahidi ana utupu wa mwanamke kadanga naye. Na kuna wanawake watafufuliwa watakuwa na USB na power bank za wanaume kama saba, wote walimlamba. Ndugu zangu katika imani, tutosheke na maisha haya. Naomba nizungumze, ni maneno yanakera, lakini naomba yakere. Hii ni hatari sana. Sasa Mtume anasema la tazulu qadama abdi yauma alqiyama hatta yusala an arba, hautaondoka unyayo wa mwanadamu siku ya Kiyama mpaka aulizwe maswali manne. Maswali hayo nitaulizwa mimi Sheikh unayeniona hapo, na hawa watu wa TV wanachukua, naonekana kama sijui mshua mtu wa gani, lakini nitaulizwa siku hiyo, mwanangu mimi na yangu yako wewe. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Mpaka ulizwe maswali manne. Je, katika hayo maswali manne mimi na wewe hatumo? Balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua mwenyewe. Ukirejea katika tafsiri ya Imam Qurtubi rahimahullah, Al-Jami' al-Ahkam al-Quran, alipokuwa na tafsiri balil insanu ala nafsihi basira, qala al-Qurtubi rahimahullah, qala al-Hasan basirun bi'uyubi ghairihi jahilun bi'uyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida kujua dosari za wenzake. Huyu achana naye, huyu anajifanya kuswali swali hana lolote, huyu dada huyu anajifanya ukhti amevaa mihijabu hana lolote, huyu msikimsikilize mawaidha yake, huyu amepinda, huyu. Wewe kama hujapinda wewe nani? We kiazi, we kiazi. Sasa unaulizwa siku ya Kiyama mambo manne. An umrihi, sikilizeni Waislamu wenzangu na wale ambao wananifuatilia live. An umrihi, mtu ataulizwa umri wake. Umri wake, una miaka 20, una miaka 30, una miaka 50, una miaka 60, una miaka 70. Fima afna, umri ule ameutumia namna gani? Unapoteza umri katika alamba alamba am am, katika kuperform, katika hip hop, katika kigoma cha Uruguay, vigoma vya Buza. Unapoteza umri wako, unakaba, unapoteza umri wako, Unaua watu, unawateka watu, unachukua figo, unawakamata watu na kwenda unatoa figo. Ibilisi wewe! Hawa watu wenye tabia hizi, hawa ni nguruwe, na nguruwe ana thamani kuliko hawa. Unamkamata mwanadamu, mtoto wa watu, binadamu mwenzio, unamtoa figo. Allah nakuomba, Allah nakuomba, mimi nina madhambi, lakini nakuomba rehema zako, waangalie hawa watu wanaodhulumiwa ya Rabbi. Yoyote anayefanya hivi vitendo, ya Rabbi tuoneshe, wadhalilishe, kufilia mbali, waondoe. Hili utaulizwa siku ya Kiyama. Umeulizwa umri wako. Mtu hajaswali. Wengi mnakwenda katika viwanja vya usiku, mnapoteza hela, mnachangia hela. Saa moja mnatoa 100,000, 200,000. Pesa hizi hamwezi kuzitoa katika mambo ya khairati. Na mnakuwa mnacheza mpira, mnapitwa na swala. Hawa nao wapo katika vigoma vya Uruguay, hawa nao wapo katika zawadi mchana. Kitchen party imeingia. Kuna mkoa mmoja nyumbani Kigoma huko, kuna zawadi katika kitchen party, wanapeana zawadi mchana. Yanayofanyika humo, hata ibilisi akifika pale anasema Mungu nimekuasi, lakini hawa konki. Utaulizwa umri wako. Jambo la pili, wa an jasadihi fima abla, ataulizwa mwili wake ameutumia namna gani. Vijana wengi leo wanataka wafanye mazoezi wawe na minyamanyama hapa, ivimbe vimbe hapa. My friend, we utaoza tu, one day unaoza. Tumia mwili wako katika ibada, tumia mwili wako katika khairat, tumia mwili wako katika kumtaja Allah, kusoma Quran. Tumia umri wako katika kazi ya kutafuta riziki yako. Watumikie wazazi wako, baba na mama, baba na mama, baba na mama. Katika Quran sura 114 baba na mama wametajwa mara 8 katika sura 10. Timu yako ya Yanga na Simba imetajwa wapi? Najua nikitaja Simba na Yanga mna mind. Please mind, alafu ufe kwa sumu. Na utaniona mwanangu natembea hapa hapa Kariakoo. Hata usiponisalimia mwanangu, wewe kula jiwe tu, mimi nitakula bamia. Lakini ukweli ndio huo. Haya, mwili ameutumia namna gani? Watoto wa kiume, mwili wenu mnautumia vibaya, mnavaa bangili. Mtoto wa kiume mmekuwa mademu, mnasuka nywele kama mashosti. Mtoto wa kiume unavaa pete kidole cha katikati. The youth. Haya ndio maneno ya kuambia. Hata mitume walizungumza, walichukiwa. Mimi sio mtume, na uhakika utacomment, utanitukana, nitukane uwezavyo, lakini hujanipa uhai. Mtoto wa kiume, jana nimemkuta mtoto mmoja wa kiume amening'iniza nywele mpaka nyuma zinaning'inia. Nikamtazama yule mtoto, kaambia mtoto anageukwa huyu, lazima awe anageuzwa. Mtoto wa kiume unageuzwa, unavaaje nywele za mnasokota nywele watoto wa kiume? Ni haramu, ni haramu, ni haramu kusuka nywele mwanaume, ni haramu. Tatu. Siku moja nilikuwa pahala mmoja, mkoa mmoja, maana mimi ni Sheikh Ndondo, kazi yangu ni napiga ndondo hapa day work. Sasa nipo natembea mtaani baada ya salati al-asr, nikamkuta mtoto mmoja wa kiume amevaa pete kwenye kidole cha mguu, kidole cha mguu. Nikajiuliza, who is this? Huyu ni nani? Wanaume, wanaume, hebu kweni tabia za kiume. Mtakunywa alkasusi mpaka muwe weusi kama kahawa, lakini haitosaidia, ni kuacha maasi. Sasa utaulizwa mwili wako. Huyu amevaa bendera ya Jamaica, bendera ya Tanzania, bendera, watu wamevaa vishanga. Kigoma kule kwetu tunasema ibinigi. Ni aibu mtoto wa kiume kuvaa ushanga, na kuna watoto wa kiume wengine wanavaa shanga kiunoni. Analiwa huyu. La haula wala quwwata illa billah. Swali lingine atakaloulizwa, wa an ilmihi madha amila bihi fi, ataulizwa elimu yake. Nitaulizwa mimi siku ya Kiyama, swali hili linanihusu mimi, elimu yako umeifanyia nini?
Nafanya kazi kuambia watu hili ni haramu, halifai, na watachukia watu. Lakini usifanye elimu kuwatukana wenzako, usiwatukane mashehe wenzako, wanafanya kazi ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani? Kila mwanadamu mwili wake ni sawa sawa na ngozi ya chui, ina doa. Swali lingine ataulizwa wa an mali, ataulizwa mali yake. Nisikilizeni ndugu zangu, watu wenye mali na wafanyabiashara. Swali la mali lina A na B. Wa an malihi, ataulizwa mali yake. A, min aina iktasabahu, ameichuma kwa njia gani? Njia za halali, njia za kubeti, njia za mpira. Wa an malihi, ataulizwa betting sports, watu mna beti, kubeti ni kamari, kubeti ni mavi, kubeti ni najis, na ukibeti lazima ubetuliwe. Na ndio maana nyie mnaocheza betting mnabetuliwa sana, na mtakufa hivyo hivyo mmebetuliwa, na kaburini kuna shujaan aqra. B, wa fima anfaqa, mali hii ameitoa katika njia gani? Ndugu zangu, tutoe mali zetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, na leo najua hili linawaka, jua ni kali sana. Tujiulize swali, ndugu zetu ambao wapo kaburini wana wakati gani hivi sasa? Mimi na wewe tupo hai, tunapumua. Hii pumzi tunaitumia namna gani? Pumzi hii tunaitumia namna gani? Unaitumia kwa maovu. Na kuna wengine washikaji wako nje huko wamesubiri kuiba viatu. Wewe mwizi wa viatu, mwizi wa koki, siku ya Kiyama unafufuliwa na koki ya msikiti wa Kipata, koki ya msikiti wa Mbagala, koki ya msikiti sijui Changanyikeni, koki ya msikiti wa Manyema, koki ya msikiti sijui Jangwani. Zote hizo koki umefufuliwa nazo. Utafanya nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bado kuna watoto. Kuna watoto ambao umezaa nje ya ndoa. Ndugu zangu wa Kipemba, rafiki zangu wanaita makoba. Yaani mwanaume anakuja siku ya Kiyama ana makoba kama matano hivi. Yote makoba yake. Unafanya nini? Na wote ni ushahidi. Sasa ndugu zangu, madhambi yanaleta mabalaa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema. Siku moja Mtume Nuhu alayhi salam, nimalize hotuba yangu. Mtume Nuhu alayhi salam raa mra'atan tabki. Mtume Nuhu alimuona mwanamke mmoja analia. Sikiliza vizuri sana hichi kisa. Fasalaha, akamuuliza yule mwanamke, limadha tabkini, kwa nini unalia? Mbona unalia? Qalat, yule mwanamke akamwambia Mtume Nuhu alayhi salam, abki ala wafati ibnai, nalia kwa sababu nimefiwa na mwanangu. Wa huwa biizzi shababihi, bado mtoto mdogo sana. Fasalaha Nuhu alayhi salam, Mtume Nuhu akaambia, mtoto wako unamlilia ni mdogo, kama umruhu, umri wake gani? Akaambia 300 sana, mwanangu amekufa na miaka 300, ana miaka 300. Qala Nuhu alayhi salam, Mtume Nuhu akamwambia yule mwanamke, yaksidu takhfifa an huzniha, alikuwa anakusudia kumuondolea huzuni yule mama, anamlilia mtoto wa miaka 300. Ndio anaonekana ni kijana wakati wa Nuhu, mtoto wa miaka 300, bado mtoto, ndio miaka 45 kwa umri wa sasa, miaka 35. Akamuuliza Nuhu alayhi salam, famadha sawfa tafalin, hivi unadhani ungefanyaje? Lau ishti fi ummatin a'maruhum, kama ungelikuwa katika umma umri wao 60 aman, Wao umri wao ni miaka 60, ambao ndio sisi ummati Muhammad. Qalat, yule mwanamke akamuuliza Mtume Nuh, awa hunalika man yaishu li 60 aman faqat, hivi kuna watu watakuja kuishi miaka 60?